Nataka uniambie baba yangu yuko wapi?
Sikiliza nikwambie mwanangu, hilo swala la babako tuachane nalo kwa sasa hivi.
Mama, nimechoka. Wakati nilipokuwa nikisoma, watoto wenzangu walikuwa wakinidharau, na wakati huu bado tu nikitoka katika mtaa, maneno bado. Mama, nataka kufahamu baba yangu ni nani?
Nimekwambia hivi, hilo swala la babako tuachane nalo kwa sasa hivi.
Basi baki na hiyo siri yako, naenda kuanza maisha yangu.
Muona kaka yako anaondoka na hata hasemi chochote. Kwa nini?
Tena bado hata mimi najiandaa kuondoka. Hivyo basi, ina maana inabidi ujipange, maana tunadharaulika sana mtaani. Mama, kwa nini hutaki kutuambia baba yetu yuko wapi?
Sasa badala tushirikiane tujue jinsi gani tutamrudisha kaka yako, na wewe unasema bado. Kwa nini lakini?
Sasa wewe endelea kuficha hiyo siri yako, na mimi ninaondoka.
Hii njia leo lazima tukwame.
Ama vipi? Jambo utakuwa na mchoro wewe.
Mwanangu sasa cheki. Wewe utabakije hivyo mwanangu, utakula nini wewe?
Na ni kweli.
Cheki usije.
Hapa njia tutupu.
Mwanangu cheki, alafu hizo pigo zako wasizipende wewe. Unajifanya una huruma sijui nini.
Vipi tena mwanangu?
Cheki mwanangu. Pigo zako sizipende hizo. Ajifanya sijui mtakatifu nini. Yesu mwenyewe alijifanya hivyo huruma huruma, mwisho wa siku cheki binadamu akamkwala.
Chanzo zako.
Zangu zipi?
Kuna mtoto hapa cha kunidanganya.
Mwanangu cheki, alafu wewe ndo unanizingua kishenzi yani.
Kuzingua na nini tena mwanangu?
Cheki watu wakamada nini? Eh.
Hey, Eric.
Ah, James huyo.
Ah. Eric.
Ah, James huyo.
Vipi?
Poa poa mwana.
Nakuona uko busy kweli.
Kuna jamaa nasema nimfanyie fanyie nani. Kaa basi. Niambie bwana. Vipi? Poa poa. Vipi tena, uko sawa kweli?
Wezi kusalimia.
Kwani yaki na nani?
Alafu sipendi maswali, unasikia?
Solete hizi phone.
Alafu cheki hii kitu, cheki nimemind. Toa.
Toa.
Pata.
Unatoa utoe.
Kitoto chajiseksisha hapa nini? Leta hapa mwanangu, cheki kwala eh. Alafu cheki ona kitoto venye kimerembeka hapa, alafu cheki unaleta leta pigo zako hapa.
Wakati mwingine huwa unasalimia, umesikia? Umesikia?
Alafu sikia, next time ukituona hakikisha unachemba. Nasikia? Angalia vizuri hiyo sura. Eh. Angalia huku. Next time ukiniona takurarua, unasikia?
Na unyamaze hivyo hivyo, unyamaze.
Mimi sipendi mabinti wenye wanaleta leta.
Siko sawa, ndio maana nimekuja kwako kwa sababu wewe ndo rafiki yangu na nilikuwa nahitaji msaada kutoka kwako.
Una tatizo gani kwani?
Nimegombana na mama asubuhi na nimeamua nianze maisha yangu. Kwa hiyo nimekuja kwako, naomba unisaidie.
James, unanichekesha sana. Unataka kuanza maisha yako wewe na umri huo, hmm?
Najua utaniona kama mwenda wazimu, lakini sio mwenda wazimu. Nimeamua kuanza maisha yangu kwa sababu kuna vitu ambavyo mama yangu ananificha, so nimeamua kuanza mwenyewe maisha yangu tu.
Okay, kama umeamua hakuna shida, lakini kwanza sijajua unataka msaada gani kutoka kwangu.
Nilikuwa nahitaji unisaidie na mahali ambapo nitajihifadhi, yaani kwa ufupi, ninapotoka na kwenda shughuli zangu niwe niko na mahali kwa kulala.
Vipi dadangu, mimi kwa jukwaa bwana. Nimeshinda. Mmoja ameshika huku, mmoja akaenda hivi. Kwa hivyo nimeshindwa njia ya kufuata, lakini mimi ni kwa hili. Nitatafuta hizo simu zako, nitakuletea kila kitu chako. Zilikuwa simu mbili na saa. Ziko aina gani?
Nini, moja ni kubwa, moja ni ndogo. Tecno, moja ni Tecno, nyingine ni Samsung.
Ah, sawa sawa. Wewe usiwe na shaka. Mimi nitakutafutia hizo simu zako. Kwanza unaishi mtaa gani?
Naishi tu hapo nyumba ya pili.
Nyumba pili. Unaitwa nani?
Naitwa Pendo.
Pendo. Sasa tutakutana, mimi lazima nitakutafuta simu zako. Sasa si unaenda hivi ulikuwa? Twende basi. Hilo usiwe na shaka. Nilikuwa ni kwako ama? Ni mtoto mdogo sana. Sasa unakaa huko kwa viatu bwana.
Nilikuwa nahitaji unisaidie na mahali ambapo nitajihifadhi, yaani kwa ufupi, ninapotoka na kwenda shughuli zangu niwe niko na mahali kwa kulala.
James, wewe ni rafiki yangu na kama unavyojua katika ile nyumba mimi naishi peke yangu. Kwa hiyo kukusaidia mimi nitakusaidia, tunaweza tukaishi pamoja, toka nyumbani kuja tutafanya biashara hapa na hapa, tutaishi pamoja, hakuna shida.
Nitashukuru sana,
Wewe usijali, wewe ni rafiki yangu, siwezi kuangusha bwana.
nitashukuru. Utakuwa umesaidia mahali pakubwa sana.
Mimi nitakusaidia tu, usijali.
Na huwa unatoka saa ngapi hapo? Unatoka kama saa ngapi?
Hapa huwa saa moja moja, saa 12 huwa nimetoka, lakini hata leo hakuna kazi, hata tu nifunge tuende zetu kabisa, nikakuonyeshe onyeshe nyumba vipi.
Sawa, kama umeamua.
Unajua kila kitu ni mapema. Acha nifunge nikakuonyeshe onyeshe, alafu
Wewe bwana, vipi sasa? Siko basi. Ah, mwanangu cheki. Kwa mchongo mgumu aise. Cheki kita hapo sasa mwanangu cheki. Hata nini mbona? Aise mwanangu hii kali. Ule mshikaji vipi ule cheki hata hatujui, wewe cheki anaonekana
Tungemzingua pale.
sasa mwanangu wewe mwenyewe tayari wa kwanza kuchimba alafu tumzingue vipi mwanangu?
Sasa ningefanya nini mimi?
Cheki. Fuli basi. Lete mzigo ule cheki.
Ona tukani.
Cheki, lete mzigo ni mcheki mwanangu. Sasa pigo gani cheki? Lete mzigo wake ni mcheki. Kwani mwanangu uniamini nini? Ah, mwana ucheki. Sio mkali. Cheki, relax mwana, vipi mbona papara tena?
Nini sasa?
Ah, mwanangu cheki ataka kunizingua sasa, si ndio?
Sasa nataka tuleta hapo mzako kama vipi?
Sikia. Sikia tena. Cheki, mzigo wenyewe cheki iPhone.
Sasa ulete.
Cheki, tulia mwanangu cheki. Nakuzingua sasa hivi. Cheki, nakuzingua kinyama yani mwanangu.
Sasa vipi? Umechukua ipi? Umechukua hii ama vipi? Leta hizi.
Sikia, sikia mwanangu, cheki, shika kidogo hiyo.
Nini? Nini?
Angalia hiyo kitu cheki, luku kale hiyo, vipi wewe? Alafu mwanangu cheki. Wewe cheki, tulia vipi wewe? Wewe cheki, ile dili mimi ndo nimeitoa, wasikia?
Kwa hiyo
Cheki, mimi ndo nimemzingua ule demu pale cheki, akaanza ku sijui nini pale, akatoa mzigo.
ndio unaleta ama uleti? Ndio unaleta uleti?
Sikia mwanangu, cheki, usinipandishie neno, cheki, takunyonya kishiti, unasikia? Alafu cheki kidogo, usinizoee. Unanipota.
Nitoe nani leo naleta foni.
Cheki, nitakuchafua vitu, cheki.
Leta hizo foni, leta hizo foni. Unanichafua nini?
Sikia nikwambie.
Unanichafua nini?
Sikia nikwambie.
Leta hizo foni usiniambie.
Alafu cheki. Cheki mwanangu. Yaani kama vitu. Baki hapo. Mbavu wewe. Wewe cheki unapewa dili alafu cheki leta zako hapa nini wewe? Pasu kwa pasu wewe nani?
Sio poa lakini.
Alafu cheki usiniletee zako cheki next time cheki. Na kuua usinichezee mimi. Wajua hii sura wewe. Fakini.